TV. Tayari umekuwa na album, lakini kabla ya hii album, pengine huko nyuma umewahi kuwa na album?
Hapana, hii ndo albamu yangu ya kwanza.
Umeona mambo hayo, exclusive. Hii ndio album ya kwanza.
Exclusive kabisa.
Safi sana. Ni nini ambacho kilikuwa kinakufanya miaka ya nyuma kutoandaa album? Kwa sababu umeanza muda.
Nadhani wakati wa Mungu ulikuwa tu bado, na ninamshukuru Mungu kwa sababu yale ambayo ameyapanga nadhani ndo haya ambayo yanaenda kutimia, kwa sababu nimekuwa nikimuona kila siku za maisha yangu.
Oh yes.
Imekuwa kinisababisha toka kuto kuweza kurekodi kabisa hata wimbo mmoja mpaka kuanza kurekodi wimbo wa kwanza, mpaka nikarekodi wimbo wa 10, wa 20, wa 100.
Ndio.
Na sasa hivi ninamshukuru Mungu tumefanikiwa kutoa album. Sikuwa nafahamiana na waimbaji wengi, lakini sasa hivi nimefahamiana nao na wengine ndio wamefanyika baraka pia kwenye hiyo album.
Oh yes.
Kwa hiyo nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Safi sana. Ilikuwa ni ndoto yako ya miaka mingi sana kuwa na album.
Sana sana sana.
Sawa, tumezoea album nyingi zinakuwa zina nyimbo 8, 7, zikizidi sana 9.
Ndio,
Album yako nimeifuatilia na nyimbo nyingi sana.
ndio, 15.
Ni 15. Kwa nini nyimbo 15 katika album moja? Zingeweza kutoka 2 hapo juu. Zote imekuwaje hapa?
Ndio, ni nyimbo 15 kwa sababu humo ndani kuna nyimbo mbili pia ambazo tayari zimeshatoka. Wimbo wa Pigana na Mungu upo, lakini pia wimbo wa Bora Kushukuru wenyewe upo, ndo ambao umebeba album nzima.
Ndio.
Lakini pia ninamshukuru kwa sababu kila mtu anampa kulingana na vile ambavyo yeye anaona anastahili apate.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, hizo nyimbo ni nyingi sana.
Okay.
Mimi mwenyewe nilivyokuwa na hesabu naona mbona ni nyingi sana, lakini nimekuja kuzisikiliza naona zinaisha haraka yani. Naona kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
Okay, katika nyimbo 15 zote ni wimbo gani kwako the best?
Bora kushukuru.
Bora Kushukuru, ambao umebeba jina la album.
Ya, ya, ya.
Lakini katika kupitia pitia nimeona collaborations nyingi mule ndani.
Ndiyo.
Labda mtazamaji na msikilizaji aweze kufahamu ni wapi uliowashirikisha kwenye album.
Kwa neema ya Mungu nimefanikiwa kumshirikisha my brother Walter Chilambo.
Wow, kwenye wimbo gani?
Nimemshirikisha unaitwa Mnasubiri Nife. Ukienda kusikiliza huo wimbo nadhani utaelewa maana ya title.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini wimbo mwingine nimemshirikisha my sister anaitwa Bella Kombo.
Yumo ndani humo.
Wimbo unaitwa Umenikumbuka.
Wow.
Alafu tena kuna wimbo nimemshirikisha my brother Jafet Zablon pamoja na Victor Maestro wa Agape Gospel Band katika wimbo mmoja.
Katika wimbo mmoja. Wow.
Huo wimbo unaitwa Haikuwa Rahisi. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu nimepata neema ya kumshirikisha my brother Godfrey Steven pamoja na my brother Kibonge wa Yesu kwenye wimbo mmoja pia unaitwa Umebaki Wewe.
Safi sana. Safi.
Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ya ajabu.
Ndio.
Tumefanikiwa kumshirikisha pia my brother Guardian Angel ambaye yupo kwenye wimbo wa Pigana na Mungu.
Wow.
Ndio.
Ambao wenyewe umeshatoka huo.
Ya wenyewe tayari umeshatoka na ninamshukuru sana Mungu.
Sawa sawa. Okay, leo mapema sana albamu imetoka, na pengine kwa yule ambaye ndio anafuatilia kwa sasa, upatikanaji wa hii albamu inapatikanaje?
Album iko kwenye digital platform zote. Ukiingia pale YouTube tu ukiandika OBBY
Acha nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.